Yeah, hiyo hali gani tena mpenzi mtizamaji wa Mmbando TV. Na leo tutakuwa nje kidogo na jinsi tulivyozoea. Na leo tutazungumzia ama tutaelekezana, tutakumbushana juu ya janga tulilonalo kwa sasa ambalo wengi hakuna, sidhani kama kuna Mtanzania ambaye afahamu. Serikali imechukua jukumu la kufunga shule zote Tanzania, vyuo vyote, kwa sababu ili tuweze tu kujikinga dhidi ya ugonjwa huu hatari. Na kujikinga na ugonjwa huu, nahisi kama vile serikali imeshaonyesha kipaumbele kwamba kitendo cha kufunga shule zote na vyuo vyote Tanzania ni miongoni mwa njia mojawapo za kujikinga dhidi ya ugonjwa huu hatari, kwamba wameepusha mikusanyiko. Pia we mwenyewe unaweza ukajikinga, japo tuko manyumbani kwa sasa. Tujikinge dhidi ya ugonjwa huu hatari kwa kunawa mikono kila unapogusa mahali, nawa mikono. Usipende kujishikashika uso, maana wale virus wenyewe wanaingia kupitia, tunaweza tukasema milango ya fahamu ya usoni hapa hivi, tunaweza tukasema kupitia maji maji. Kwa hiyo nawa mikono kila, yani nawa mikono jinsi uwezavyo. Uzuri moja kwa sasa ni kila sehemu utakazopita, ukienda mjini, ukienda sehemu tofauti tofauti, wengine manyumbani wameweka zile sabuni za kunawia mikono pamoja na maji. Mwenyezi Mungu ametujalia, wengine amewapa roho za ukarimu, amekuchemshia maji kwa maji pale unanawa maji ya moto. Pia safari kama hizo zisizokuwa za lazima tuepuke nazo. Endapo tukiweza kuzingatia haya yote, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwamba ugonjwa utaweza kuisha kabisa nchini kwetu, na ugonjwa huu kuondoka na kuisha nchini kwetu ni very simple, yani inawezekana. Basi tu ni sisi wenyewe wa Tanzania kuwa na nia na utayari wa kuweza kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Tuzidi kumwomba Mungu sana ili aweze endelee kutuepusha na wale wa kufunga, tuzidi kufunga sana, tukiendelea kuombea nchi yetu na nchi za wenzetu ambazo zinaendelea kuathirika na ugonjwa huu, maana ugonjwa huu ni hatari sana. Hivyo tu kwa leo, usisahau kusubscribe channel yetu ya Mmbando TV Online ili uweze kuendelea kupata updates zote zinazoendelea. Asanteni.